Kristo tumaini letu. Leo tumekuja hapa pamoja kuadhimisha siku ambayo Bwana aliweka sakramenti ya upadirisho, ukuhani, ukasisi. Na katika siku hii kila mara tunaadhimisha siku ya mapadre. Zamani katika historia ya kanisa, wakati ambapo kanisa lilikuwa bado dogo, kila mara waamini pamoja na mashemasi, mapadre wote kila misa waliadhimisha pamoja na askofu wao, ili kutimiza maneno anayotuambia Mtakatifu Ignatius wa Loyola wa Antiokia kwamba katika kanisa moja ambapo wote wameungana pamoja na askofu wao, pale kanisa lipo. Lakini katika kanisa imebakia tena walau siku hii ya kubariki mafuta, mapadre wote jimboni wanakusanyika pamoja na askofu wao, wanaadhimisha sadaka takatifu ya misa wakiwa pamoja na mashemasi, na kwa pamoja wanarudia azma yao ya kutimiliza kwa uaminifu jukumu lao la upadre. Hiyo ndiyo siku ya leo tunayoifanya. Hii leo ndiyo Alhamisi yetu kuu ambayo Bwana amefanya Ekaristi Takatifu. Hivyo napenda kwa kwanza ya yote kuwapongeza mapadre. Hongera sana kwa sikukuu yetu. Nawapongeza mapadre pamoja na mashemasi na kuwatakia kila laheri mafrateri, nao wafikie hapo. Hivyo napenda kuwakaribisha kusherehekea siku ya mapadre ambayo tunakumbuka kazi ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alifanya siku hiyo Alhamisi Kuu, alipoweka sakramenti hii kubwa, sakramenti ya Ekaristi, ambayo ndiyo kazi kubwa ya kwanza ya padre. Na ni katika kuweka sakramenti ya Ekaristi aliweka sakramenti ya upadrisho. Hivyo karibu sote wapendwa mapadre, mashemasi na ninyi wanafunzi wa upadre, mafrateli, tukisindikizwa na watawa pamoja na waamini na tukiwa tumeungana na askofu wetu kuadhimisha hii zawadi kubwa ambayo Mungu alitupatia bila mastahili yetu hata kidogo. Ametufanya sisi tuwe Kristu mwingine, Alte Christus, Kristu wa pili. Ametupa nguvu ya kutenda sio tu kwa niaba yake, bali badala yake, tukisema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, tukirudia maneno ya Kristu, tukijiweka katika nafsi ya Kristu na kutenda kwa mamlaka yake. Na ukumbusho huo unamleta Kristu katikati yetu. Masomo ya msingi ya leo hasa katika Injili na katika somo la kwanza yanatoka kwa Nabii Isaya, na yote yanaelezea kwa kina padre ni nani au kuhani ni nani na kazi yake ni ipi na kwa ajili ya watu gani. Hivyo nawakaribisha tutafakari pamoja maneno ya Nabii Isaya aliyoyasema, akimaanisha wale ambao wameitwa na Bwana. Roho wa Bwana yu juu yangu. Maanake Roho wa Bwana amekuchagua wewe ndugu yangu padre, amekuchagua wewe na mimi, na ametushukia na anakaa pamoja nasi ili tuiongoze kazi hii ya Bwana. Ametuchagua sio kwa sababu tunastahili, bali kwa sababu ametupenda na kwa sababu ametutunuku, anavyotuambia katika Injili ya Yohana sura ya 15 aya ya 16, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua nanyi nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kudumu. Hivyo padre anapowekewa mikono ni wakati anapoombewa nguvu ya pekee za Roho Mtakatifu, anapata nguvu na mamlaka ya pekee.
Mara nyingi hatutambui ukubwa wake. Kama Mtakatifu Paulo kwa Waebrei anatuambia kwamba tunahubiri mambo makubwa ya Mungu ambayo mara nyingine sisi hatuwezi kuona jinsi gani tulivyo wakubwa na jinsi gani tulivyo kwa mastahili yake Mwenyezi Mungu. Hivyo tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kutusaidia katika yote tunayoyafanya, katika yote tunayoyakirimu, katika yote ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuwezesha, kwamba ametuwezesha. Mtakatifu Paulo anatuambia kweli hasa katika barua ya Waebrania kwamba ametuchagua ili tuwe makuhani wake, ili tuwe watu wake, na ametupa kazi kubwa sana, nendeni mkatangaze neno langu. Amenipaka mafuta na amenituma niende kuwatangazia watu habari njema. Na hiyo ndiyo kazi tunayofanya ya kwenda kutangaza habari njema popote pale tunapokuwa na popote pale tunapofanya kazi. Hivyo tunahubiri mambo ya Mungu, hatuhubiri mambo yetu, na sisi tuko pale kwa ajili yake. Hivyo tunamshukuru Mungu, tunajitahidi sio tu kuwatakatifuza watu, bali na sisi kujitakatifuza wenyewe. Anasema muwe watakatifu kama Baba yangu ya mbinguni alivyo mtakatifu. Tuwe watakatifu ili tuonyeshe ile tunachokifanya. Mungu amekuwa na huruma kwetu, kwa sababu ingekuwa sakramenti takatifu zinategemea mastahili yetu, ingekuwa shida. Lakini bahati nzuri sakramenti ni za Mungu. Hata sisi tukiwa wadhaifu, hata sisi tukiwa wa dhambi, bado Ekaristi Takatifu tunayoiadhimisha, bado maondoleo ya dhambi tunayoyandoa yanakuwa yako imara na yanakuwa yako na stahili yake. Mlatini anasema ex opere operato, sio ex opere operandi. Neema zinatokana sio na yule anayezitoa, bali na tendo analolifanya na jukumu ambalo amepewa. Lakini hata hivyo inabidi na sisi tuonyeshe utakatifu huo. Tumwombe Kristu aliyekufa kwa ajili yetu, nasi tufe pamoja naye. Mungu anataka tufe kwa ulimwengu ili tufufuke pamoja naye. Mimi nimewapa neno lako na ulimwengu unawachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi sio wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Hivyo anatuagiza kuweni watakatifu kama Baba yangu alivyo mtakatifu. Mtakatifu Paulo anatukumbusha kwamba mara kila kuhani mkuu alitwaliwa katika wanadamu na amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya muhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi, aweze kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu. Kwa sababu padre ni mdhaifu. Padri hadondoki kutoka mbinguni, bali hutoka kati ya binadamu, hutoka katika familia, hutoka ulimwenguni. Padre ni kiumbe dhaifu aliyewezeshwa na Mungu. Kwa maneno ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorinto anasema, lakini tuna hazina katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala sio kutoka kwetu. Barua ya pili kwa Wakorinto sura ya 4 aya ya 7. Padre si malaika, hivyo lazima asaidiwe, ategemezwe, aombewe na kupendwa. Padri akijikwaa na kuanguka apate nguvu tena ya kuamka na kumtumikia Bwana. Leo sisi mapadre, kama watu baba watakatifu walivyofanya, tuna ulazima kila mara kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini wakati ule ule kuomba msamaha kwa Mungu na kuomba msamaha kwa watu ambao utumishi wetu mara nyingine hauridhishi, ambao utumishi wetu mara nyingine hauonyeshi ile sura yake Mwenyezi Mungu.
Kila mara tuone kwamba tumekosa au tumewakwaza au hatukutimiza wajibu wetu. Tunasema samahani na tuzidi kufanya juhudi zote kutimiza wajibu wetu kwa msaada wa neema yake Mwenyezi Mungu. Bwana ametutuma. Tunachaguliwa sio tu cheo cha kufurahia, bali kwa kazi maalum ya Bwana. Isaya anaendelea kutuelezea ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Anataka kama Yohana Mbatizaji, sisi mapadre tuwe sauti iliyayo nyikani na kuwaambia watu watengeneze njia ya Bwana na kutangaza mwaka wa Mungu uliokubaliwa na siku ya kasisi ya kisasi cha Mungu wetu. Sisi mapadre, licha ya kuwa makuhani wanaotakatifuza, licha ya kuwa makuhani wanaoleta neema, licha ya kuwa makuhani wanaoadhimisha sadaka takatifu ya misa, licha ya kuwa makuhani ambao ni ufunguo kwa neema nyingi za Mungu, makuhani ni manabii. Tunatumwa kuhubiri neno la Bwana. Tunapaswa kuwa sauti ya Kristo ulimwenguni, kutoa yale anayotaka tutoe bila uoga na kwa upendo, kama anavyotabiri nabii Isaya. Ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Kweli Bwana anatuasa, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali huiweka juu ya kinara ili kuangaza wote. Kila mara tuonekane kama padre. Kila mara kila mmoja wetu ajulikane kama padre. Matendo yetu yawe kama ya padre. Tujivunie kuwa mapadre. Tujinadi kwa watu kama mapadre, sio kama kitu kingine chochote kile. Na tutambulike kwa watu kama mapadre. Hiyo tu tayari ni mahubiri makubwa. Kuonekana, kujulikana, kutangazwa kama padre, tayari tunakuwa tumeshafanya mahubiri ya msingi. Na kufanya hivyo maana yake tunajionyesha katika hali na heshima ya kipadre. Na tukishafanya hilo na tukishahubiri hilo, hapo mengine yote yanakuwa ni nyongeza. Hivyo anatuambia hubirini neno la Bwana na sio la kwako. Mtakatifu Paulo kwa Korintho anasema, kwa maana hatujihubiri wenyewe bali Kristo Yesu kuwa ni Bwana. Biblia sio ya kwetu. Biblia hatuimiliki. Wewe hauandiki Injili wala mimi, au kuweka amri za Mungu zetu. Hapana, tunamhubiri Kristo. Hivyo hatujaribu kufanya umaarufu kwa kuchakachua habari za Bwana au amri za Mungu au za kanisa, na vile vile hatujifanyi miungu wa kuogopwa kwa kufanya amri zetu ambazo ni tofauti na amri za Mungu. Sisi ni kipaza sauti, kipaza sauti cha amri za Mungu, kipaza sauti cha ujumbe wa Kristo. Mwongozo wetu ni Injili na mafundisho ya kanisa, na hiyo ndiyo kazi tunayofanya. Mtakatifu Paulo katika barua yake kwa Timotheo anatuambia kwamba lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu na mafundisho. Barua ya pili ya Timotheo sura ya 4 aya ya 2. Mapadre ni wafalme, wanashiriki katika ufalme wa Mungu, wanashiriki katika ufalme wa Kristo. Padre anapewa madaraka makubwa ya ufalme wa Mungu, anakuwa mfalme mwenye uwezo wa kuamua kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana anatuambia, amini amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Mathayo 18:18. Hivyo anatupa madaraka makubwa ya kufungua na kufunga, ya kuongoza na kuamua. Sisi tunashiriki katika ufalme wa Bwana. Yeye mwenyewe anafundisha ufalme wake ufananeje.
Anayetaka kuwa mkubwa kati yenu lazima awe mtumishi wa wote. Yote hayo yanatokana na unyenyekevu tunaokuwa nao, utayari wa kuhudumia, utayari wa kusikiliza wengine, utayari wa kujitoa, utayari wa kusamehe, utayari wa kutuliza, utayari wa kusahihisha kwa upendo, utayari wa kushauri kwa ukweli bila kuogopa, utayari wa kusimamia imani bila kujali hasara inayoweza kutupata. Kila mara kuonyesha sura ya Bwana msulubiwa kwa upande mmoja na sura ya Bwana mfufuka kwa upande mwingine. Kushiriki na watu katika kazi hiyo, kushiriki na wengine tunaofanya kazi nao, wawe mapadre wasaidizi kama sisi ni maparoko, wawe mapadre kama sisi ni maaskofu, wawe halmashauri ya walei, wawe viongozi katika ngazi mbalimbali kuanzia jumuiya ndogo ndogo. Ni ule upendo, kujua kwamba ufalme wetu ni shirikishi, ufalme wetu sio utawala, ufalme wetu sio mali. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa utumishi. Hivyo padre sio mtawala, bali ni kiongozi. Sio mwamrishaji, bali ni mratibu wa kazi ya Bwana. Hiyo kazi ya padre mfalme ni kuhakikisha kila mmoja anatumiwa kuchangia na kushiriki kwa uwezo wake katika kusaidia kujenga ufalme wa Mungu. Anakuwa na uwezo wa kuwatumia, kuwaratibu, kuwaongoza wale walio chini yake ili wajisikie na wao ni sehemu ya ufalme huo wa Mungu. Hii unaanzia na mapadre wenzako, vile vile na watawa wanaokuzunguka, viongozi walei katika ngazi mbalimbali, makatekista na wote tunaoshirikiana nao ili washiriki katika kazi ya Bwana. Nachukua fursa hii kuwashukuru sana mapadre kwa kazi nzuri sana ambayo mnafanya. Mungu Mwenyezi tu ndiye anaweza kuwazawadi. Mungu Mwenyezi tu ndiye ataweza kuwapa fanaka na tunu katika ufalme wake, kwa sababu sio kazi rahisi, ni kazi ngumu ya kazi, lakini kazi ngumu ambayo ina faraja, ambayo ina upendo wa Kristo. Isaia anaendelea kutuasi kwamba amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kuwafariji wote waliao, kuwaangazia hao waliao katika Sayuni. Mpakwa mafuta kazi yake ni maskini wanyonge, kazi yake ni wale wenye shida, kazi yake ni wale wa dhambi ambao wanahitaji msamaha, kazi yake ni kwa wale wasiojiweza, kazi yake ni kwa wale wasio na sauti. Kristo anasema nimetumwa kwa maskini ili hao wanyonge wapewe taji la maua, kwa maneno ya Nabii Isaya, badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Kazi yao na kazi ya kuhani ni kuleta faraja, kuleta tumaini na kuleta wokovu wa Bwana. Na katika leo tutaweka ahadi za ukuhani. Tutarudia ahadi zetu za upadre mbele ya Bwana Mungu na mbele ya askofu wetu. Tutaendelea kwa moyo wote kuona jinsi gani tutamtumikia Mungu. Utashi wetu na nguvu zetu zote zitumike kwa kitu kimoja tu, kumtumikia Bwana na kujenga ufalme wake, kanisa lake na watu wake. Tunamwambia kwamba tutakuwa waaminifu kwa wito wetu na utume wetu. Na tena kusema tena sana, hongera mapadre, kwa sababu licha ya mapungufu yetu tulionayo, mimi na wewe tunajitahidi kutimiza na kufuata mambo ambayo Bwana anatutuma, tukitumia uwezo wetu kama tulivyoahidi. Tunajitoa kwake Mungu bila kujiachia au kubakiza nyuma. Ije mvua, ije jua, iwe jua kali, tuwe tumeshiba au tuwe na njaa, Bado kila mara tuko pamoja naye. Asante sana mapadre. Tunapoadhimisha sikukuu yetu, Mungu Mwenyezi atubariki. Tunafanya kazi bila kungojea asante au posho, bila manunguniko au kukata tamaa. Ndugu zangu mafrateli wapendwa, tunawashukuru kuwa pamoja nasi. Tunawashukuru kuadhimisha sadaka takatifu pamoja nasi hii ya upadre ambao ninyi mna shauku ya kufikia. Frateli, ukishavaa ile kanzu, maana yake umeshavuka ule mto wa Rubicon, na waomba hakuna kurudi nyuma. Tazama mapadre hawa mnaowaona wengi wengi tu, wengi sana. Kuna sisi wachache wenye mvi, lakini wengine wote ni vichwa vyeusi. Tazama hawa mapadre wote walishinda vizuri form 6 na sehemu nyingine zote. Wana akili nyingi, wana busara, wana vipaji vyao vyote, lakini vyote waviweka kwa moyo mmoja katika kumtumikia Mungu na ufalme wake. Kutoka kwao na mfano wao, pata moyo, napiga moyo konde na dumu katika wito wako. Kubali ufanyie kazi na usikubali kudanganyika. Karibu sana muwe pamoja nasi. Bwana anatuambia ukishatia mkono wako kwenye jembe usitazame wapi? Usitazame nyuma. Anayetazama nyuma hanifai. Tujitoe wazima wazima na sio nusu. Najua kweli kati yenu hakuna atakayetazama nyuma, hakuna atakayetaka kugeuka jiwe. Tunawapenda sana, tunawakaribisha katika shamba la Bwana. Na kila mmoja wa frateli nyinyi mnaulizwa kama alivyoulizwa Isaya, ni mtume nani? Na kila mara mjibu, mimi hapa, nitume mimi. Ni mtume nani? Ni mtume nani? Na ninyi kwenye formation ni mtume nani? Asante sana. Kila mara amsha mkono, nasema mimi hapa, nitume mimi. Ni mtume nani? Mikono sioni jamani. Ni mtume nani? Jamani, sauti kanisa haijasikia hata lolote. Mafrateli wakubwa hivi na sauti yenu kubwa. Ni mtume nani? Hapo nimesikia mafrateli kweli. Asante sana, Mungu awabariki. Hivyo napenda kuwaomba na kuwaasi, lije jua ije mvua, iwe tambarare au iwe mlima, kazi ni moja tu, kuwa padre. Kazi ni moja tu, nini? Kuwa padre. Ndiyo kazi hiyo mbele yenu, na ndiyo kazi ambayo mnapaswa kuifanya kwa moyo wenu wote na kwa nguvu zenu zote. Kristo aliyeshinda mauti na msalaba anatupa nguvu. Bwana yuko pamoja nasi, nasi kama hata utimilifu wa dahari twende pamoja naye mpaka tutakapofika kule Kalvari msalabani, ili siku ya mwisho tufufuke naye na kwenda naye mbinguni. Leo ni siku ya kubariki mafuta, mafuta matakatifu. Mafuta matakatifu ndiyo nyenzo ambazo padri anatumia katika kutakatifuza watu, katika kuweka watu wakfu. Leo tutabariki mafuta ya wagonjwa ambayo hupakwa ili Mungu awatie, awaponye wagonjwa, awape uponyaji, awafariji na kuwapa nguvu za roho na mwili, na kama ni lazima awasindikize huko wapi? Mbinguni. Hayo ndiyo mafuta ya wagonjwa ambayo yatabarikiwa leo. Watabarikiwa mafuta ya wakatekumeni ambayo yanapakwa kifuani ili awe askari wa Kristo. Maaskari wa zamani waliovaa ile vyuma walikuwa wanapaka mafuta kifuani ili wawe laini, waweze kuvaa yale mavyuma kwenda kupigana. Na katekumeni tunampaka yale mafuta ya katekumeni ili aweze kuwa imara. Na yatawekwa wakfu mafuta ya Krisma ambayo yanatuunganisha na nguvu zake Roho Mtakatifu, na yanapewa katika sakramenti msingi, sakramenti zinazodumu: ubatizo, kipaimara, upadre na kukamilishwa katika uaskofu. Zinapakwa makanisa yanayowekwa wakfu kama kanisa hili hapa, vyombo vitakatifu vya ibada na mambo yote yanayowekwa wakfu yanapakwa mafuta haya matakatifu.
Hivyo naomba tuwe pamoja mafuta hapa yanayobarikiwa, tukijua kwamba hizi ndizo nyenzo tulizonazo. Haya yote ni kwa ajili ya kutimiza wajibu wetu. Nipende kuweka mapadre wote, mafrateli na ninyi nyote mikononi mwa Mama Maria, ili Mama Maria azidi kutuongoza, ili Mama Maria azidi kutubeba. Na mimi napenda kuomba sala zenu leo. Karibu wiki mbili zilizopita nimeanza mwaka wa jubilei ya nusu karne ya upadre. Mungu mniombee, Mungu anisaidie ili niweze kufikia hiyo nusu karne ya upadre. Na kama alivyosema siku ya leo, Mungu ndipo alileta hapa duniani na miaka kadhaa mingi mingi zaidi ya 70 huko ambayo imepita. Hivyo niendelee kila wakati mbele ya altari ya Bwana kama nilivyofanya siku ya kwanza miaka 49 iliyopita, nikisema nitajongea altari yako furaha moyoni mwangu. Kila mara niweze kuimba nitajongea altare yako furaha na heri kwangu mimi. Na vile vile katika maisha yako naomba muwe pamoja nanyi, kwa sababu nasema kwenye Mungu nimrudishie nini kwa mema mengi ambayo amenitendea. Niweze kukipokea kikombe cha Bwana na kwa namna ya pekee kutangaza neno lake kila wakati. Ndugu zangu, tumwombe Mwenyezi Mungu na tumsifu Yesu Kristo.